Ya Ilala, katibu tawala wa wilaya, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya mlioko hapa, viongozi wa wafanyabiashara, naona viongozi wa machinga, viongozi wa chama na wafanyabiashara wote, wajenzi wetu, wakandarasi, wanaomsimamia mkandarasi. Baada ya mkutano wetu na wafanyabiashara wa Kariakoo, baada ya kumaliza na watu kurejea katika kufanya biashara zao, tumeona sasa tumepata nafasi, kwa sababu ni hapa Kariakoo, tufike na kuona soko la Kariakoo. Nimepita na kamati ya ulinzi na usalama kuona maendeleo ya ujenzi wa soko hili. Kimsingi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana mkandarasi na wanaosimamia National Housing na watu wa ofisini kwangu kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunaendelea pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kulijenga soko hili la Kariakoo, kufanya marekebisho. Ametoa fedha na hatujapata shida kwamba soko hili litakamilika mwezi wa 10, na ametoa fedha bilioni 28 kukamilisha soko hili. Nimefurahi kwamba ujenzi unaendelea vizuri. Kwa soko la zamani wako katika hatua za kumalizia asilimia 90, na soko lile dogo ambalo limeongezwa ni asilimia 75. Tumeona mipango mingine mingi ya uboreshaji, na maelekezo yangu leo, moja, uongozi wa soko la Kariakoo uendelee kuhakiki takwimu za watu wote ambao walitoka katika soko hili ili kufanya maandalizi ya kuwapa nafasi kipaumbele wahanga wa soko dogo na soko kubwa watakaporejea soko litakapokamilika. Wahanga watapewa nafasi kwa sababu walikuwepo hapa. La pili, upangaji wa biashara. Nimeona maboresho kadi unavyopanda ngazi, unaona kuna maboresho mazuri ambayo kutakuwa na sehemu za kuweka biashara. Upangaji wa watu uhusishe viongozi wa wafanyabiashara kwa sababu wana uzoefu, ili biashara zinazofanana kupunguza ushindani na kuleta fair. Uwezi ukampanga mtu wa biashara fulani katika floor ya kwanza alafu biashara hiyo inapatikana floor ya tatu. Maana yake utamfanya wa juu kule aje katika floor ya kwanza. Kwa hiyo tunataka watu wapate uwanja mpana wa kushindana, na akikaa basi pale aone anapata riziki kama mwenzake anayepata riziki. Kwa hiyo ni matarajio yangu tutamaliza vizuri. Tumeanza vizuri kwa wafanyabiashara kuisikiliza serikali. Tulipowaambia tunataka kufanya marekebisho na kujenga, wakatuheshimu, wakatukubalia, tukaenda kuwapanga katika masoko mengine. Hivyo hivyo kwa heshima hiyo waliotupa, na sisi lazima tuwalipe heshima hiyo hiyo ya wao kurejea kwa heshima na kupangwa na kukaa vizuri katika vizimba. Nataka niwahakikishie hatujaanza kugawa vizimba. Upo upotoshaji unaweza ukafanywa kwa nia mbaya kwamba serikali imeanza kugawa vizimba. Maana kuna mtu alinitumia message ananiambia, nasikia vinataka kuisha na mimi nisaidie. Nikamwambia labda umesikia ujenzi unakaribia kuisha, sio kugawa vizimba. Kwa hiyo yanapita huko. Na Watanzania ni mahiri sana. Yaani kuna mtu anaweza akajiita afisa wa soko ili akawa anachukua mpaka hela. Kama ilivyokuwa Magomeni Kota. Kuna mtu alikuwa anapangisha zile kota za TBA. Anafika alafu watu wataalamu wanafikisha mpaka pale, anamwambia unaona? Yeye ya kwako jengo lile. Haya.
Anamjazisha na fomu za uongo, anapata na hela. Mpaka tulipokuja kuwakamata ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo kwa hapa Kariakoo niwahakikishie uwazi utakuwepo na haki itatendeka. Kwa hiyo soko hili litaenda kutubadilishia kutoka watu 1240 tutakuwa na watu 3600. Yes. Taongezeka. Kwa hiyo hata wale ambao tuna banana banana huko wa machinga wengi watapata pia nafasi ya kuja hapa. Kwa hiyo niwashukuru na muendelee kuchapa kazi. Serikali haidaiwi fedha yoyote katika mradi huu. Kila anapoleta certificate analipwa. Lakini kikubwa mkandarasi huyu ni mzuri, anafanya kazi vizuri, hajawahi kusimama na naamini atamaliza kwa muda wake. Nawashukuru sana. Asante.